Mago duto te gin yamo ei ngimawa.
Kwenye maisha yetu kuna yale tunapitia.
Nitiere gik mwakale.
So Biblia inasema ya kwamba kuna upepo mwingine huwa unakuja,
Koro ndiko wacho niya, nitiere yamo moro ma samoro jabiro.
na huo upepo unakuja na vitu vizuri.
To yamono biro kod gik mabeyo.
Yaani huo upepo, kuna upepo aina ya mara mbili.
Nitiere yamo tieng' diriyo.
Kuna upepo wa kusi,
Nitiere yamo mamwalo.
na huu upepo wa kusi unakuja na vitu vizuri.
To yamono obiro kod gik mabeyo.
Wakati upepo wa kusi unavuma, kuna vitu vizuri inapatikana kwenye maisha yetu.
E thuolo ma yamono kudho, nitie gik mabeyo mayudore e ngimawa.
Maisha yetu yanaendelea sambamba, hakuna kulia tena, hakuna kuhangaika tena, mambo yanaenda vizuri sana.
Ngimawa dhi adhiya maber. Onge ywak kendo. Onge chandruok kendo. Weche dhi adhiya maber.
Hata kwenye ndoa yetu mambo ni shwari, watu wanaitiana darling, wengine wanaitiana daddy, wengine wanajiita baby.
Kata e kenywa weche te ber. Dhano luongre ni darling. Jok moko luongre ni daddy. Moko luongre ni baby.
Yaani mambo mazuri yanatokelezea.
Yaani weche beyo e ngima.
Huo ndio wakati upepo wa kusi unavuma, yaani mambo ni mazuri kwenye maisha yetu, yaani hakuna kitu chochote mbaya kwenye maisha yetu.
Thuolono en thuolo ma yamo maber kudho. Nyiso ni ukadho e gik mabeyo e ngimawa. Onge gimoro amora marach e ngimawa.
Hata kukula tunaweza kula vizuri, tunaweza vaa vizuri, tunaweza metameta, tunaweza ng'ara vizuri.
Kata chiemo wanyalo chiemo maber. Wanyalo rwakre maber. Wanyalo ng'ar ang'ara. Pod wanyalo bedo manyilni.
Huo ni upepo wa kusi, na upepo wa kusi unadanganya watu.
En yamo maber. To yamo maber samoro jawuond ji.
Sasa upepo wa kusi unavuma, watu wanakuja wanasahau Mungu, kwa sababu kuna vitu vizuri wanapitia.
Sama yamo maber kudho, oganda wigi wil kod Nyasaye. Nikech nitiere mabeyo ma gikale.
Sasa wengine wanakuja wanasahau Mungu, wanasema kwamba tutaomba Mungu namna gani na ninasikia vizuri,
Koro jomoko wigi wil kod Nyasaye. Ya wabiro lamo nade tawinjo maber.
hata kukula nakula vizuri, navaa vizuri, niko na pesa, niko na kila kitu.
Koro kata chiemo gi chiemo maber. Girwakre maber. An kod pesa. En kod gimoro amora.
Sasa niende niombe Mungu nifanye nini?
To koro lamo lamo mar ang'o?
Hata kanisa niende unisaidie na nini?
Kata e kanisa dhi konya nang'o?
Kama mwingine kuna wakati mwingine alisema ya kwamba
Nitiere thuolo moro machielo nowacho niya,
jioni mimi naenda maombi kanisani, kwani nimeua nani?
Adhiambo an adhi alem godhiambo, kwani asenego ng'a?
Nimeua nani?
An asenego.
Na nimefanya dhambi gani?
Asetimo richo mane?
Na mimi sasa naenda niombe Mungu, Mungu anifanyie nini?
To an sama odieno adhi alem, Nyasaye otimna ang'o?
Kama kubarikiwa, nimebarikiwa, niko na magari, niko na maploti, niko sawa, niko na pesa.
Ka en gweth to osegwedha. An kod mitokni, an kod ute, an ana kare, an kod mwandu.
Sasa naenda kuomba Mungu, naomba nini?
Koro adhi lemo alama.
Hiyo ni upepo wa kusi.
Mano yamo maber.
Unapovuma watu wanasahau Mungu, watu wanaendelea na mambo zao.
Sama okudho, jomoko wigi wil kod Nyasaye. Gidhi mbele kod tijgi.
Nakwambia mambo yanaenda vizuri sana.
Akoni weche dhi adhiya maber.
Hata katika nyumba zetu tuko vizuri.
Kata e.